Napenda kuanza na video ya kwanza, kitu ambacho huwa napenda sana kuongea na watu walio karibu yangu ni huwa tunakuwa na mjadala ni namna gani uweze kuisoma Biblia na ukaielewa. Mimi binafsi nimebahatika kuwa na Biblia tangu utotoni. Ilitokea tu nilikuta Biblia nyumbani, nikaanza kuisoma. Kwa hiyo mimi nilitumia kusoma Biblia kipindi hicho kama kitabu cha kujifunzia kusoma. Sikujua wakati huo kumbe nilikuwa ninafanya jambo kubwa sana kwa ajili ya kujifunza Biblia. Kwa hiyo mimi nilianza na mwanzo kabisa, hapo mwanzo nikasoma mpaka mwisho, kurasa wa mwisho kabisa wa Biblia yetu ambayo ni Ufunuo. Nilisoma. Katika hali ya kawaida, katika utu uzima nilijaribu nisome Biblia tena kwa staili ile, niligundua kwamba siwezi. Siwezi kwa sababu ya muda, muda hautoshi, huwezi ukasoma Biblia ukaimaliza, kitabu ni kikubwa sana. Kwa hiyo kwa ushauri naweza nikasema nilivyoisoma Biblia nimegundua kuna maeneo makuu kadhaa ya msingi ambayo kama Mkristo unatakiwa uyajue. Kwanza ni uweze kujua kitabu namaanisha uweze kujua vitabu vya Agano la Kale na pia uweze kujua vitabu vya Agano Jipya. Lakini katika kusoma huko huko pia ninaamini kuna mambo ya msingi sana ambayo unatakiwa uanze kuyafahamu. Na soma Biblia katika lengo la kujifunza uelewe. Na usomaji hautakiwi kuwa wa kujilazimisha sana. Soma Biblia kama sehemu ya kufurahia kitabu ukiwa na lengo la kuelewa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, unaweza ukaanza kusoma na jambo la msingi sana, vitabu vya msingi sana vya muhimu kabisa kama Mkristo ni kujua vitabu vinavyohusu maisha ya Yesu, mafundisho ya Yesu. Kwa maana hiyo ninamaanisha unatakiwa usome kwanza Injili. Injili ni mkusanyiko wa vitabu vinavyohusu maisha ya Yesu Kristo alivyokuwa hapa duniani yeye mwenyewe. Vile vitabu ni muhimu sana uvisome, Yohana, Luka, vyote visome vyote, maliza. Ni vitabu vizuri kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba hakuja kutengua Torati. Maana yake mafundisho yote ambayo yalikuwa yakifundishwa, yote ambayo yanapatikana kwenye tuseme Agano la Kale, yeye kaja kwa ajili ya kuyaweka, tuseme kama ni ameyaweka advanced zaidi, ameyasimplify, ameyarahisisha mafundisho ya namna gani uishi kama mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuelewa Injili, na nahisi kama inakupa mwanga mzuri sana katika kuifahamu Biblia vizuri. Kwa sababu ukishaelewa Injili, hata ukisoma vitabu vya Agano la Kale haiwezi kuwa kazi sana wewe kuelewa. Kuna baadhi ya concept ambazo katika hali ya kawaida Yesu alikuja akazi clarify sana. Kwa mfano, kupitia Injili utaweza kuelewa ni kwa nini kama Mkristo huna sababu ya kufanya sadaka ya upatanisho. Kwa mfano, wakati Ibrahimu alivyotakiwa kuchinja, kwa nini sisi hatuchinji wanyama kwa ajili ya kama sehemu ya upatanisho na Mungu? Kama tunavyojua kama Wakristo zamani walikuwa wakifanya hivyo pia. Mungu alikuwa anaweza kuwaoda, ilikuwa kama sehemu kwamba tunaweza tukafanya hivi, tukafanya sadaka kupitia wanyama, na sasa hamna sababu ya kufanya hivyo kwa sababu mwanakondoo mwenyewe alikuja akajitoa sadaka, ya yote yamepita. Kwa hiyo kama Mkristo kupitia Injili utaweza kuelewa ni kwa nini huhitaji kufanya hivyo. Baada ya hapo ukishasoma Injili, ushauri wangu nakushauri sana usome Matendo ya Mitume, kwa sababu ni shughuli zilizokuwa zikiendelea za wanafunzi wa Yesu mwenyewe Kristo. Walifanya mambo mengi sana. Matendo ya Mitume ni kama Maelekezo ya namna gani unatakiwa uishi kama Mkristo wa sasa. Mitume walivyoishi baada ya Yesu kuondoka duniani kama alivyoahidi kwenda kutuandalia makao, wakabaki wanafunzi. Kwa hiyo Matendo ya Mitume ni vitabu muhimu sana kama utaweza kusoma. Ni vitabu vizuri sana, vitabu kama vyote ni vitabu vyote vizuri, utavisoma Timotheo, si wa Korinto, sijui nini. Vitabu vile vyote ni muhimu sana uweze kuvielewa. Na baada ya hapo unaweza ukasoma moja ya vitabu ambavyo unapenda sana kuvisoma ambavyo vinakuimarisha na vinakupa mawazo ya wakati huu sisi kama Wakristo ni vitabu kama vile Zaburi. Zaburi ni kitabu kizuri sana kwa ajili ya mambo yote. Zaburi ni mkusanyiko wa masuala yote, wakati wa furaha, wakati wa huzuni, wakati wa maombolezo na kadhalika. Unapata mwanga namna gani ambavyo unapata mafundisho mengi sana. Kwangu mimi naona Zaburi ni kitabu ambacho huwa kinanisaidia sana katika kuimarisha imani yangu, kwa sababu ni kitabu kinachogusa maisha yangu ya kila siku. Baada ya hapo, kuna kitabu ambacho nilipokuwa mdogo nilipenda sana kukisoma, ingawa nilikuwa nashindwa kukielewa, ni kitabu cha Ufunuo. Kama tunavyojua kama Wakristo ni maisha ambayo maisha ya sasa na kitu gani kitatokea kabla ya kuja Yesu Kristo na itakuwaje wakati wa siku za mwisho na kadhalika. Mimi binafsi naamini tuko katika wakati huo. Yale yaliyosemwa katika Ufunuo, mambo mengi sana yanaendelea, ingawa hata Yesu mwenyewe alisema haijulikani ni lini mwisho wa dunia ni lini. Hata yeye alisema hata mimi sijui, anayejua ni Baba yangu. Kwa hiyo alituacha, alionyesha ishara ya vitu gani ambavyo tunaweza kuviona. Ukisoma Ufunuo unaweza ukapata picha ya mambo mengi ambayo yanaendelea na yale ambayo yanatarajiwa kuja. Kwa saizi ukiangalia kwenye mitandao utagundua kwamba kuna watu wengi sana wanajaribu kubashiri tuko katika wakati huu, sijui wakati huu, ili usiweze kuyumbishwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utaweza kuimarisha sana imani yako na kuto kuyumbishwa sana na mawazo ya wengi wanaojaribu kutabiri ni lini ule mwisho utafika. Baada ya hapo sasa, siwezi kukushauri ni vitabu gani vifuatie. Unaweza ukasoma vitabu sasa vingine vya Agano la Kale na kadhalika, na baadaye baada ya kusoma hivyo vitabu vyote unaweza kuwa na ile ujasiri sasa ya kuwa na uwezo wa kusoma parts baadhi ya maeneo ya Biblia vile ambavyo unahitaji wewe. Kuna Biblia zinakuja zikiwa na miongozo, lakini kama hujatoa muda wa kutosha wewe mwenyewe kusoma hivi vitabu muhimu ambavyo nimekuambia, inaweza ikawa ni ngumu sana kwako wewe kuielewa Biblia. Na ni binafsi sina lengo baya, lakini nimegundua kama mtu hajatoa muda wake wa ili aweze kusoma Biblia, anaweza stability yake ya imani inakuwa inayumba sana. Inayumba sana. Naweza kutolea mfano rafiki yangu mmoja alikuwa ana mtazamo kwamba kwa mfano katika masuala tu ya imani za kawaida, anasema kwa mfano anaweza kusema Mungu ni huyu huyu, kwa hiyo anaweza akawa okay na mtu yeyote ambaye anamwabudu Mungu. Lakini ukisoma katika Biblia kuna miungu mingi. Je, ni Mungu yupi unayemwabudu? Si kila anayesema anamwabudu Mungu ni kweli anamwabudu Mungu wa kweli. Kwa sisi kama Wakristo tunamjua Mungu tunayemwabudu na ni tofauti na miungu ambayo madhehebu mengine wanaweza wakawa wanaabudu. Na kusema ukweli, ukisoma Biblia utaelewa kwamba ni Mungu yupi wa Biblia na ni kwa nini huyu Mungu wa Biblia ni tofauti na miungu wengine. Kwa hiyo ule uimara wa imani yako unaweza ukawa unajua, si lazima ubishane, si lazima uweze kucrush imani ya watu wengine, lakini uimara wako mwenyewe wa imani utajua kabisa kwamba huyu Mungu anayemwabudu siye, kwa sababu nimesoma Biblia, nimeielewa na kwamba ninatakiwa kubaki nikimwabudu yule Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu katika imani yetu sisi kama Wakristo, na kwa ile ile description halisi ya Mungu mwenyewe wa kweli, yule Muumba mbingu Na ardhi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Hata kama madhehebu mengine wanaamini huyo Mungu anafanya hayo, lakini jinsi wanavyomdescribe Mungu si sawa na ambavyo tunamdescribe sisi Wakristo. Kwa hiyo ni kupitia Biblia utaweza kumjua Mungu vizuri badala ya kutegemea sana maneno ya kuambiwa au tafsiri za watu wengine wanavyoweza kumtafsiri Mungu. Hata yale maisha yako ya kila siku ya Kikristo yanaimarika sana na unakuwa unaelewa maisha ya kimwili na kiroho vizuri zaidi iwapo utatoa muda wako kusoma Biblia na kuielewa. Na ninaamini Mungu huwa anasimama sana vile unavyosoma Biblia na kukupa Roho Mtakatifu anakuwa na wewe na unapata nafasi nzuri sana ya kuweza kuitambua Biblia na kuweza kuimarisha imani yako. Una mawazo? Karibu kwa komenti zaidi. Nimependa kuanza na video ya kwanza, kitu ambacho huwa napenda sana kuongea na watu walio karibu yangu ni